Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza kuelezea maelezo yetu ya khutba huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema. Ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Kila amali ya kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo. Na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Mwenyezi Mungu atufutie dhambi zetu, atustiri aibu zetu, atukidhie haja zetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale ambao kwamba washiriki katika kusambaza madarasa kama haya, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Atupe mema hapa duniani na kesho akhira. Amin, amin, amin. Maudhui yetu tuko katika kueleza wapendwao na Mwenyezi Mungu ni watu wanaojilazimisha subra. Tukaeleza vigawanyo vya subra na kwamba subra iko aina tatu, na hii aina tatu za subra zote zapatikana katika aya moja ya Qur'ani katika suratu Luqman, wakati wa Luqmani alipomwambia mwanawe, ya bunayya aqimi salata waamur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al-umur. Mambo matatu hapa ameyataja Luqman al-Hakim kumuhusia mwanawe, ya bunayya, e mwanangu. Na siku zote ukitaka kuzungumza na mtu lugha akukubali, muite kwa jina ambalo kwamba atalipenda kwa mnasaba kwako wewe. Natumia khitabi, tumia ishara ambayo kwamba itapendeza, sio we mtoto, e mwanangu, e mfanyikazi wangu, e rafiki yangu, sio we rafiki. Hakupi tena masikilizi. Na ndio kaona hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumza na waja ambao kwamba wenye makosa hawatumilii khitabi mbaya, asema qul ya ibadi, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ilikuwa muktadha alhal, maadamu wewe wazungumza na watu ambao kwamba ni criminal, asrafu ala anfusihim, yani wamepita ile mpaka utakiwao wa kuwa yawezekana ufanye makosa, lakini wewe ni mo, manake hata mahakama haiwezi tena kukusamehe kwa makosa yalivyokuwa mengi. Asrafu, israfu ni kufanya kitu zaidi ya kawaida. Asrafu ala anfusihim, lakini hawakuwaita kwa lugha mbaya. Amewaambia qul ya ibadi, sema we Muhammad uwaambie, ya ibadi, enyi waja wangu, enyi marafiki zangu, enyi ndugu zangu. Hii ndio uslubu unaotufundisha Qur'ani kuzungumza na wenye makosa. Sio wewe ndio uambie nyi wapumbavu, la ilaha illallah, nyi washenzi, Nyi wajinga. Utaona katika Qur'ani hata wainga hawahutubiwi, hutajwa tu la nabtaghil jahilin, hutajwa tu lakini hawaambiwi nyi wajinga, hakuna. Lakini wakati ukitaka kumtaja yule mwenye kosa, wamtaja kwa nia nzuri, ya ibadi alladhina. Sasa na hapa na Luqmani na yeye atupa mfumo mzuri wa namna ya kuzungumza na watoto. Ya bunayya, e mwanangu, aqimi sala, maamrisho hayo, simamisha swala. Huwezi kusimamisha swala ile ikiwa una subra katika kuisimamisha, na hutoitwa wewe ni mwenye kusimamisha swala. Na ndio kaona kila swala hatukuambiwa swali, tumeambiwa walmuqimi salata alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata aqimi salata tarafain layli tarafain nahari wa zulafan min al-layli. Ona, kila swala imekuja kwa maana aqimi. Hata sisi tukisoma arkanul islami khamsa, ya kwanza hatukwambiwa as-sala, twasoma ya kwanza nini? Iqamatu sala. Sijui kama kuna mtu amesomeshwa madrasa akaambiwa arkanu sala khamsa, arkanul islami khamsa, al-awwalu as-sala, al-awwalu iqamatu sala, athani ita'u zaka, athalithu, angalia Ramadhan imeambiwa tusaumu Ramadhan, hakuna iqamatu saum. Kwa nini ikaja iqama? Ai maana almudawama ala kaifiyatiha wa waqtiha, kudumu nayo ile swala, usubiri kudumu nayo ukaiswali kwa namna itakiwavyo na kwa wakati wake, ndio maana iqamatu sala. Rabbi ja'alni, hakusema musalli, muqima sala, muqima sala, yani ni mwenye kuiswali kwa namna itakiwavyo, ni mwenye kuiswali kwa wakati wake. Lakini ikiwa wewe waswali utakavyo wewe na kwa namna yako wewe, hustahiki kuitwa wewe ni katika wale ambao kwamba yuqimuna sala. Sasa hapa amemwambia ya bunayya aqimi sala, manake subiri katika swala ndio utaweza kuisimamisha. Subiri katika mambo mema. Waamur bil ma'rufi, amrisha mema. Wanha anil munkar, kataza mabaya. Fanya mema, jiepushe mabaya. Usubiri katika mema, usubiri katika kuata mabaya. La tatu, wasbir ala ma asabak, subiri kwa litakalokupata. Ifundishe subra kwa yatakayokukumbuka kukukumba. Subiri kwa utakachokukikosa, haswa makusudiwa utakachokukikosa katika dunia. Asli waja wema hawasubiri wakiikosa dunia, hushukuru wakiikosa dunia. Kuna tofauti. Ule bwana mmoja alimwambia, hebu nisifie watu wa kwenu, wale watu wema wa kwenu, hali yao namna gani? Aambia watu wa kwetu, wale watu wema wa kwetu, wakipata kheri hushukuru, na wakipatikana na shari husubiri. Yani wakipata hushukuru, wakikosa husubiri. Ule akamwambia, hiyo ndio hali ya hayawani kwetu. Ama sisi kwetu waja wema wakipata, idha wajadu atharu, wakipata neema sio kwa hushukuru, huwatangulizia wendani wao, nani ambaye hayapata akampa. Wa idha faqadu shakaru, sio husubiri. Wakikosa hushukuru, sio husubiri. Ona tofauti, hushukuru.
Yani wakikosa neema ya dunia hushukuru, hawasubiri. Hii ni daraja kubwa zaidi. Lakini kina sisi na mfano wa sisi, ngalau tuifundishe namna hii tu, ukikosa subiri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipotuambia alladhina idha asabatuhum musiba, baada ya kutaya wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarat wabashshiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Musiba hakunena wakifiliwa tu. Hapa amezitaja vitu vingi. Usikimsikia mtu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, nani amekufa? Sasa lazima nani amekufa? Nilikuwa na senti mfukoni mmezikosa, basi unishtua, mmeona mtu amekufa. Ni wewe wafahamu inna lillahi ya kufa, lakini hata senti ni lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwani senti zitokana kwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kuna masala nataka niwaambie. Je, rafiki yako si Muislamu, mkwambia boss, nimefiliwa, wafaa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun? Naam, wafaa. Kwani asokuwa Muislamu ni wa nani? Basi maana inna lillah kwamba sisi sote lillah ma Mwenyezi Mungu, na sisi sote kwake yeye rajiun, alo Muislamu na asokuwa Muislamu. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina. Sio msikia mtu tu akamwambia basi yule sasa si Muislamu wewe unaona inna lillahi. Kwa ile inna lillahi maana yake nini? Hukumuombea dua ule maiti. Inna lillahi ni thawabu wajipa wewe kusema lile. Yoyote Mtume swalla sallam atuambia atakaye kupata msiba fastarjaa. Nini maana starjaa? Yani qala kalimatu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu humlipa thawabu msiba wa aina yoyote. Hapa imetajwa misiba ina ngapi? Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf. Sikia bwana, siku hizi mateja wamezidi bwana, vunda milango, vunda mageti, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hofu hiyo. Siku hizi polisi hukushika bila sababu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siku hizi kumekuwa hakutembeleki, hata kama una kitambulisho utakwenda ndani. Na utayua wewe polisi kuingia bure, kutoka sasa matatizo. Min alkhawf waljui, chakula hakinunuliki, usikia bofulo zimepanda, inna lillahi wa inna ilaihi. Hiyo mivua imekuwa haiteremki, mtu akwambia bwana hakuna mivua mara hii, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa naqsin min alamwali, mishahara imekuwa tini. Serikali hupandisha tax, lakini hawapandishi mishahara. Sijui zile tax hupandishiwa ziende kwa nani? Mishahara iko pale pale, taxi hupanda, vyakula hupanda, mishahara iko pale pale, nayo kwa serikali. Uliza kwamba si wa serikali basi. Kuna watu sasa miaka 5 hawajui kupandishiwa mshahara, na yeye tajiri hulalamika, wewe bwana maisha yamepanda. Basi wapandishie na wendani wako, yamepanda kwako tu peke yako? Ha, maisha upanda kwako tu wewe, wapandishie na wafanyikazi wako. Makosa hayo wanaofanya. Kadhalika maisha yamepanda, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini ndugu zangu, tusibabaishwe kupanda na maisha, tubabaishwe kushuka ibada zetu, tubabaishwe ibada zetu kushuka. Lau maisha yatapanda na sisi tutapandisha ibada, tusibabaishwe, sababu mwenye kuruzuku ni yeye, ayua ndiye akututolea. Wao wapandishwe atakavyo. Kwake yeye kiwa hupanda hapo tutababaika, lakini kwake kiwa hazipandi, yeye kwake tu hushuka, yeye kwake nkushuka tu, teremsha tu, khalas, usibabaike. Wewe angalia namna gani ibada yako na wewe itapanda, mema yako na wewe atapanda. Hapo ndipo mahala muhimu, hapo ndio mahala pagumu. Wathamarati, hakuna makulima, ardhi imekuwa haitoi tena makulima mpaka vitu viagiziwe nde. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kisha ndo akataja wa nafsi wal anfusi wathamarat. Nafsi, Nafsi ni kufiwa, mekosa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haswa ikiwa ile nafsi iliondoka ina faida kwa jamii. Kuna watu wakiondoka ni msiba kweli kwa jamii, lakini kuna watu wakiondoka ni neema kwa jamii. Lakini pia tutasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wajua inna lillahi haina maana mingine ila kwamba umekubali kwamba sote wa Mwenyezi Mungu, basi. Haina maana kwamba ati wewe umesikitika sana au umesikitika kidogo, la, maana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sote wa Mungu, basi. Ni ukubali, ile ni taslim kamil, kujisalimisha kwamba kweli sisi ni wa Mungu. Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo kusubiri katika taa, alafu kusubiri katika kuwata maasiya, alafu kusubiri katika mitihani. Wasbir ala ma asabak. Ipi ina nguvu zaidi katika hizi tatu? Kusubiri katika taa, kusubiri katika maasiya, yani kuwata maasiya, au kusubiri katika matatizo na mitihani? Nafikiri jawabu tutalipata tukiulizana suala moja. Katika hii mitume iliyotumilizwa na Mwenyezi Mungu, ni mtume gani alikuwa na subra nzuri kushinda yani ni mtume gani alipawa mtihani mgumu zaidi kushinda mitume wote? Ha? Mmoja nijibu. Ayub. Ndio. Ayub. Ninauliza Ayub, si Ayub. Si Ayub. Hakuna mtume alipewa mtihani mzito kama Nabii Allah Yusuf. Hakuna mtume alipewa mtihani mzito kama Nabii Allah Yusuf. Yusuf alipewa mtihani gani ukawa mzito? Nimekwambia mimi, ima kusubiri katika kufanya taa, au kusubiri kwa tamasia, au kusubiri kwa balaa. Hizi mbili, ya kwanza na ya pili, taa na masia, ni kitu ikhtiari. Mitihani si ikhtiari, ni iltirari, ni Mungu kukuetea. Mitihani ni Mungu kufanya nini? Hukuetea. Nabii Allah Yusuf mtihani mzito. Nabii Allah Yusuf ni mtume, alipata mitihani mengi sana. Mtihani wa kwanza ni kuepushwa na babake, sawa? Lakini nitakuja kukuelezea huno mtihani ulikuwa mkubwa zaidi. Lakini wa kwanza, kijana ameinukia, baba ampenda, na mwenyewe akajijua kwamba apendwa na babake kushinda ndugu zake, na yeye akawa yuampenda babake kushinda ndugu zake. Kwa hiyo saa ingine baba weza akawa wewe akupenda na wewe mwenyewe hata hujali, wewe una mwingine umpendaye, au hayatokei hayo? Ukawewe hufa na mwanao na yeye mwenyewe hata hajali, hufa na wengine, hukujepea wewe akaenda kwa hapa wengine. La haula wala quwata illa billah. Angalau angekwenda kujepa huko akakuetea wewe. Wewe mapenzi umpendao, basi hal jazao lihsan illa lihsan? La, yeye hukutukulia wewe akaenda kwa hapa wengine, adui huyu. Lakini na wewe ukawa chembe cha Waswahili ndiye kitupa, hufa na yeye na huoni kama yeye, basi tu Mungu amekusaliti wampenda yeye. Sasa fikiria wewe wampenda na yeye akupenda, raha iloiye. Fikiria wewe una mke, wewe hufa na wewe hufa na yeye tu, lakini yeye kila siku hukwambia wewe mume wangu mbona huniati, mimi sikutaki, mimi sikupendi. Hela wewe mapenzi gani tena wewe ukekewene hapo hapo, mke wangu hunitaki na mimi sikutaki, ukinitaka na kutaka, hunitaki nenda zako. Wewe hufa na yeye na yeye hufa na wewe, mutenganishwe sasa hapo pale ndo wa mtihani mkubwa. Lakini yule ambaye kwamba ni upande mmoja, yeye ajua mke wangu hanipendi, lakini mimi nampenda, huyu nsahali anapokuelezea Sheikh, tena mke wangu bwana, mimi sura nimfanyao, hunambia wazi wazi, sikutaki, sikupendi, hata kukusikia jina lako. Mimi kila jina liitwalo jina lako pia mmekuwa silipendi. La ilaha illa. Hata unumui sasa mmekuwa siupendi kwa ajili yako wewe. Huyu nsahali kumadvise.
Lakini aje mtu akwambie, ustadh, mimi sina kama mke wangu hapa duniani na mke wangu hana kama mimi hapa duniani, lakini wazee wetu, wazee wangu hawamtaki mke wangu na wazee wa mke wangu hawanitaki, wametulazimisha lazima tuatane. Hapa mtihani huko, hapa hali ni nzito, kwa sababu wote wawili wafanya nini? Wapendana. Sasa ndio Nabii Allah Yaqub na Nabii Allah Yusuf, baba ampenda mwanawe na mwana ampenda baba, wakatengamanishwa. Na kutengamanishwa kwenyewe si kuwatoka mwihunu endo kapelekwe mwingine. Faalquhu fi ghayabatil jub, mtupeni mwituni huko asiwe kurudi kwao. He, ndugu hatari. Ndugu akiwa huwa ndugu, na ndugu asipokuwa ndio hatari. Na ndio ikawa surati Yusuf. Ni muhimu kila familia waisome, ujue namna kuishi na ndugu, ujue namna kuishi na mtoto, ujue namna kuishi na mzazi, ujue namna kuishi na mke, ujue namna kuishi na utawala. Nabii Allah Yusuf akatupwa fi ghayabatil jub, mtihani on. Sasa Nabii Allah Yusuf kutoka kwenye ghayabatil jub akatukuliwa akapekwa paka kwenye mwahitaji hizi nyumba za kifalume, palace, akapekwa palace. Alipopekwa palace akapambana na mwanamke wa mkulu wa Zulekha, mke wa mfalme wa palace, na yeye mekuwa barobaro na ni mgeni, akatakiwa kwa yambo. Hali kama ile ni nadira, jambo kama lile mtu kulikataa. Barobaro, damu huchemka, uko ugenini, hulishwa tu kama ng'ombe wa giredi. Atakiwe na mwanamke, mwanamke mwenyewe si mwanamke kuwa wajua, sengine weza kuwatongozwa na mwanamke wewe usikaifakhiri, au mkalia ule naye anitaka. Ukiuliza wako wamtakaye ule, hakuna, na wewe si umekuwa kama wao. Lakini utongozwe na ule mwanamke ambaye kwamba watu wote hummizia mate. Mwanamke lao asipokutongoza yeye utamtongoza wewe. Sasa fikiria wakati ule ambaye kwamba wewe ulikuwa watamani kumtongoza akutongoze na ukatae, na hali huna alternative. Maana sasa hivi usema ule atakuniharibia dini yangu na mke wangu mimi nyumbani, lakini we ni barobaro, tena barobaro mwenyewe uko ugenini. Wajua mtu ugenini aweza kufanya lolote kwa bidawai, kwa kuwa kwamba hakuna anaye nijua. Si kwetu hapa, ni wangapi hapa Mombasa huwa mashekhe, huwa mawalii, mwatende safari kidogo, kila kitu wekwa kando, ziemba hizi wekwa kando nini, nani anijua hapa, twenzetu mara moja tukarushe roho, weza kukaipaza isirudi tena. Sasa Nabii Allah Yusuf mtihani aliopata ambao mitume hawakuipata ni kwamba mwanamke, kisha utongozaji wake ni hunu kama alivyotuambia Qur'ani, mwanamke wa ghallaqatil abwab wa qalat haitalak. Hiyo maana haitalak, do whatever you want to do, fanya vile unavyojisikia. Yani mwanamke ukwambia fanya vile, we barobaro, muko mahala faragha, huna wasiwasi, yeye ndo akusimamia kwa kila kitu, akwambia fanya vile wewe wajisikia kufanya na mimi. Fastasam, akasubiri. Kuna mtihani mzito zaidi ya huu? Kuna mtihani mzito. Tutofautishe jamanini, narudia tena, yawezekana na wewe ukasema mimi pia kuna mwanamke amenitaka, lakini mwanamke kama hoyo hutaika kama ataikavyo Zulekha. Zulekha ni mwanamke kwa wanawake wenyewe walikiona wivu kwa uzuri aliokuwa nao Zulekha. Sijui hapa Kiswahili umenifahamu? Yaani ule mwanamke uzuri Mungu alompa hata wanawake wengine Walikuwa akitaka kwenda harusini huuliza Zulekha atakuya? Kama atakuya hata ukaipamba, hakuna kuona wewe, wote umeona nani? Zulekha. Maana kuna wanawake wazuri mpaka wanawake wengine pia huwaonea wivu ule uzuri walionao. Sasa mwanamke kama huyu memtaka barobaro wakati wa yeye mbarobaro, fastasam. Kwa hiyo utaona mtihani wake ulikuwa mzito sana kushinda mtihani wa Nabii Allahi Ayub, kwa sababu mtihani wa Nabii Allahi Ayub si ikhtiyari, subra yake si ikhtiyari. Khalas, matatizo yamekushukia, utafanya nini? Mawili, ubabaike au subiri, huna choice. Lakini mtihani wa Nabii Allahi Yusuf ni ikhtiyari, si iltirari. Fahamiane Kiswahili. Wakati wewe Mungu amekujalia, mtu Mungu amempa mtihani, amepoza, sema alhamdulillah, ndio matakwa ya Mungu. Sasa kama usiponena alhamdulillah utafanya nini? La, utatembea hivyo hivyo? Ha? Hafanya lingine, umepoza, fanya lingine, nlipi? Huna ila kusema alhamdulillah, kwa sababu ile si ikhtiyari, ni iltirari. Wataka utaki, lala kitandani. Sasa tu ima umshukuru Mwenyezi Mungu, wala usione kwamba Mungu ati kuwa hakupendi, sijui umemkosea nini, sijui ukafikiria watu ni hasadi kina fulani, ni wale walikuwa wakinisema sema. Mtihani Mwenyezi Mungu ametaka kunipa, tausubiria. Ndio ulikuwa Nabii Allah Ayub. Lakini la, mwanamke huumbe yako, ima fanya, ima umepewa wewe kazi ya kusimamia, wewe ndio accountant wa county, cheki hichi ni kuongeza zero moja tu. Mwambia mimi nitaongeza zero, lakini hiyo zero ina namba huku. Usione umeongeza zero kwamba na kule kwenye kitabu chako kutaongezwa zero kwamba hutukua kitu, ha? Kumeandikwa ni 100,000, wewe ukatia zero tena moja, 05 ukitia moja zimekuwa ngapi sasa hiyo? Milioni. Na mimi niliongeza zero tu, utaona hapo. Sasa hapo ndipo mtihani tunataka kuangalia subra yako, kwa sababu una khiari, una choice, ima tukua, ima useme inni akhafu Allaha rabbal. Lakini mtihani wa Nabii Allah Ayub ni maradhi, no way. Ima sasa wewe ubabaike, sijui na nini, sijui mmerogwa, au useme alhamdulillah. Lakini hata ukababaika, ndio tayari janga limeshakushukia. Hakataa, sukari imekupata, ndio tayari janga limekushukia. Pressure ndio tayari, nasallallahu salama wal afia. Wasokuwa nao Mwenyezi Mungu atuhifadhi, na walio nao Mwenyezi Mungu awatolee dawa. Tumefahamu hapa tofauti mtihani wa Nabii Allah Yusuf na mtihani wa Nabii Allah Ayub. Na ukawaambia Nabii Allah Yusuf alipata mtihani mkali sana, haswa ukiuzingatia. Kwa hiyo saa nyingine yawezekana mtihani ni onono, lakini ukiangalia ile agement, mtu mzima miaka 60, kijana amekutaka, ukanena jana siku hizi hati ule mtaka mimi hawezi kunipoteza bwana, ni uzee ono. Angekutaka una miaka 14 na wewe na 15, jifikirie ungekuwaje hapo eh? Yaani huyu ametakwa na huyu ametakwa, lakini upi tutamwambia ana subra zaidi? Kijana atakiwe na mwanamke, mwanamke mwenyewe. Hakuna mwanamume ambaye kwamba astahiki kuwa mwanamume ila atamtaka mwanamke kama huyo, amkatae. Na mtu mzima atakiwe na mwanamke, tutanena kukataa kwao sawa sawa? Sawa sawa, wote wamekataa, lakini kwa wadhi walio huyu kikataa hapa kuna kwingine. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba yoyote atakapokumuona mwanamke kikamvutia chenye kumvutia, falyastaidh billah, mwanzo apige audhu billahi, kisha waliyati ahlahu, nenda kwa mkeo, fa inna fiha ma fiha, kile ulokiona kule kwa mkeo pia kiko, na ikiwa hakiko kiwaze. Nena mke wangu naye nao kama ile, waza tu asasi mawazo, kwa sababu jinsia, tendo la ndoa Ni saikolojia tu, ni kitu saikolojia. Tahadhari tu usije ukaita ukamwita wewe ndiani. Kawa balaa tena hapo. Hatari. Nyingine huwaza watu mpaka wakabobosoko wakatamka usingizini. Kaita ina, kiulizwa tena ilikuwaje, sema mwalimu wangu zamani amenisomesha Qur'ani. La haula. Sasa mwalimu wako humuwazi la hapo. Kwa hiyo kusubiri katika maasiya mtihani mzito sana. Msifikirie maasiya ni masala ya kuzini tu. Kama hayo kusubiri kwenye senti ndo uzito zaidi. Pesa, nafasi imetoka ya maloni, tasubiri wewe. Nafasi ni ndo tukue loni, lipa taratibu, lakini ina riba haina? Inayo. Lakini riba yao kidogo. Kidogo. Haya, tukua pambane zita wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndio kusubiri na maasiya. Maana ile ni khiari, wewe mwenyewe umekwenda kuitukua. Wengine wakwambia sasa ustadhi, sisi hapa huwezi kupata nyumba ila kwa kutumia loni au ukodishe. Wewe kwenda kutukua nyumba kwa ajili ya loni ni ikhtiyari yako, na hakuna mwanachuoni hata mmoja amesema kwamba riba yafaa kwa ajili ya musakana, ajili ya upate nyumba ya kuketi. Hakuna nyumba za kukodisha, hakuna kabisa. Manake wewe kweli hela jamani, nini tu angalia, hii dini ni ya Mungu. Wewe waweza kumteza sherehe shekhe yoyote, lakini Mungu ni Mungu. Hela tunene wewe benki iweze kukupa mpaka loni ya nyumba. Ni mtu wewe bila shaka kwa mwezi una income, au sio? Hiyo income haiwezi kukodisha kibanda. Hivi kweli benki uende tu wewe umevaa ziemba, hasa malaiku Sheikh Izzuddin, taka loni. Ah, marhaba. Una kwa ngapi mwezi? Kile nitakacho kipata mtu wa kumzungua tawaetea. Benki kweli itakupa? Mpaka benki ijue wewe wanahitaji ile pay slip yako kwa mwezi, wewe wapata kadhaa, sijui una uwezo kwa mwaka kulipa kadhaa, ndio watakupa. Sasa hizo ule ambazo wewe wapata kwenye pay slip yako huwezi kukodisha. Sasa iko wapi iltirari wewe? Tulizungumza kuna tofauti. Matibabu ni kitu iltirari, kilo mwende yao, na ni lazima ufanyiwe matibabu, hawezi kukopesha, huna cha kuweza kukiweka rahani, huna cha kuweza kukiuza. Bismillah. Lakini ati harusi, taka kuteza harusi, tukua loni pia taka kuteza harusi. He? Kwani bwana harusi asipotezewa ndo hawatoweza kuingia ndani? Bwana harusi hata asipopambiwa licha kutezewa, alimpenda amepambwa huyo? Alimpenda pengine muona chokora mchafu mchafu akampenda, basi si haba ngasku yote tatiwa poda tosha. Wa'lam anna alhusna kulla alhusni alwudhu. Baba alimpa wasia mwana, mama alimpa wasia mwanawe akamwambia, mwanangu, hakuna makeup nzuri kama kutawadha, hakuna makeup nzuri kama udhu. Kwa sababu gani? Udhu Mwenyezi Mungu hujalia wale wapendao kutawadha saa zote, ukawa udhu, uso wao huwa na wadhaa. Ule udhu umeitwa udhu minal wadhaa, kung'ara. Hata kama mtu mweusi, lakini saa zote yeye na udhu, saa zote na udhu, utaona ule uso wake hung'ara. Mungu huuvesha nuru fulani. Na mtu hata kama mweupe kama papayuiti, lakini kiwa hatawadhi ule uso wake ukiuona huku kinaisha. Utasikia Waswahili ukwambia si mzuri, lakini ana utamu fulani. Ule utamu ndo muhimu. Kwa hiyo jamanini, kusubiri katika maasi, kutazama namna gani utaweza kusubiri wakati wewe waweza kutazama? Sio mpaka sasa huwezi tena kutazama ndo useme sitaki madhambi. Ulipokuwa waweza kutazama au huoni vizuri, mi hata nikiona sitambui huyu mume au huyu ni mke, huona shabah tu, huona kivuli. La, takiwa pale jambo wewe haswa waliweza, basi iliyobakia ni wewe kuweza kupambana na nafsi yako.
Hiyo subra ala almaasiya, husubiri ina power, ina faida zaidi na ina thawabu zaidi kuliko kusubiri katika taa, kuliko kusubiri katika kufanya mema. Manake kufanya mazuri, mathalan nikupe mfano, leo kuna watu si Waislamu lakini hufanya mazuri, hufanya mazuri tena, pengine hufanya mazuri kushinda Waislamu, husaidia maskini, hutibu watu bure. Leo kuna hospitali za kimishinari au hakuna? Hutibiwa Muislamu na asokuwa Muislamu. Wewe nenda hospitali ya Kiislamu, wewe nenda vazi emba, beba na miswafu miwili, nenda mimi Muislamu, atakutibu bure? Kuandikisha tu pale tu ya senti hii ya Kiislamu, lakini ile missionary bure. Tena hawataki kujua wewe una dini gani. Sasa mazuri yale si mazuri? Kwa hiyo kufanya mazuri mumin na asokuwa mumin aweza kumwona mtu jambazi mkubwa akapita ndiani akamwona maskini akasikitika akamtolea senti akampa, haiwezekani hilo? Na ukapita wewe Sheikh Izudin na ziemba zako ukamwona ule ule ukampita tu. Watu wengine nao wapenda kuomba, ule amemsaidia. Kwa hiyo kufanya mazuri yawezekana kwa alokuwa na imani na asokuwa na imani, lakini kuwata mabaya haiwezekani ila kwa mwenye imani. Hakuna hata mabaya ila ana imani. Na hapo ndipo mtihani, na hapo ndio test, kutestiwa. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu ardhah, alikuja bwana akatoa ushahidi, ule fulani mwema bwana, mimi namuyua. Sayyidina Umar alimwambia, la'allaka ra'aitahu yarka'a wa yasjud, pengine umeona akiswali tu wewe. Hal safarta ma'ahu, umewahi kusafiri naye? Kwa sababu ukisafiri na mtu ndo kama leo tulioelezea, ukisafiri naye mtu ndo utamuyua kweli. Kisha kutoka Mombasa tu huvua zana zote, mbea ete bwana, tushatoka bwana, tuko nde sasa, tuko free. Hal amaltahu bilfulus bidirham wadananir, ushamiliana naye kwa pesa ndio utapata kumuyua hapo. Ushawahi kumpa kazi ya pesa? Hapo ndipo utapata kumuona. Lakini sio masala tu umemwona msikitini. Kwani leo ni wangapi wasimamiaji misikiti hula haki ya misikiti? Hakuna. Wakaidhulumu ile misikiti, na yeye usimamia msikiti. La ilaha illallah. Yani huyu jeuri mno. Wewe kula mali ya county nsahali county, mali ya Mungu wewe huyala hela wewe, nani atakwenda kukutetea wewe kesho siku ya Kiyama? Yani wewe jeuri kubwa mpaka hukutosheki kula wewe, mpaka cha Mungu pia wakitaka huwezi kukitumia namna itakavyo. Sasa hapa ndipo penye kupimana imani, lakini masala tu kwamba au leo hutibu watu, leo huwapa watu kwenda matibabu, sahali kutoa jambo sahali, lakini kujizuilia, hichi sifai kukitukua, sikitukui, hichi si changu, si changu. Leo ni Waislamu wangapi wamedhulumiana mirathi? Na Waislamu hao huswali swala tano na usiku Ramadhani, tarawehe zote, tahajudi zote, itikafu usiku zote, na uketi kwenye nyumba ya mirathi ya haramu. Naam. Sasa hapa ndipo kupimana imani. Lakini kama nkujazana misikitini, alhamdulillah tuko wengi misikitini, lakini kila mmoja hapa ajijua namna gani wakati unapopata faragha hapa sasa hakuna anionao, ukamtunga Mungu, ukajua kwamba wa ainullahi tarani, kama hakuna anionaye lakini kuna ito la Mungu laniona. Liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaibi, Mungu ataka kujua ni nani yule atamuogopa akiwa ghaibu, ukiwa faragha, ukiwa peke yako. Leo na watu hupeana nafasi, hupeana kwa lugha ya sasa, hupeana na linki. Wewe utakufa maskini, umewekwa kwenye kisima cha patroli hapo na gari yako tumia diesel, wallahi wewe utakufa maskini. Hon maskini umeutaka mwenyewe wewe. Nini?
Yeye amemwogopa Mwenyezi Mungu, ni afadhali mimi nife maskini kuliko kufa tajiri, lakini nitakwenda kuhesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, tuambiwa tarku dinar min shubha, kuwata dinari moja ya shubha khairun min 70 hajja, ni bora kuliko kwenda kuhiji mara 70. Na wewe umeata hii na shubha, hujui wafaa kuitukua. Kefu wewe wajua hii hufai kuitukua. Kefu wajua hii si halali yako. Kefu wewe wajua hii si mali yako. Kefu wajua hichi si kipande chako. Kefu wajua hii si ardhi yako. Ikiwa taghyir maalim al-ardh, Mtume swalla sallam asema mwenye kubadilisha tu beacon yako mpaka hapa, kusema niongeze hapa, huyo Mtume asema lam yurih raihata aljanna, amebadilisha tu hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, lakini ana maslahi yake akabadilisha, fanya hivi, fanya hivi, hana harufu ya pepo. Riwaya nyingine, mal'unun man ghayyara maalim al-ardh, ana laana atakayekubadilisha mipaka ya ardhi. Hapa pajulikana kwa kina fulani, wewe ukakubadilisha ukakufanya ni kwenu. Hii ardhi ilikuwa yajulikana ya kina fulani, wewe ukaitukua ukafanya ni yenu. Una laana. Hapo ndipo ucha Mungu. Leo kuna wengi kikoani pale wajuta kwa nafasi waliokuwa wamezipata, walikuwa waweza wapande daraja wawe iliyin. Mtu amepata nafasi, faqala inni akhafu Allah. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambiaje? Kullu ainin bakiyatin yawm alqiyama, kila mwenye mato ajue haya mato yatakuja kulia siku ya Kiyama. Ila mato aina tatu. Mato aina tatu haya hayalii. Jito la kwanza, ainun ghadhat an maharimillah, jito lilifunga, maona maharimillah akafunga, sio umeona ukafungua, utalia siku ya Kiyama. Umeona hii ni haramu ukayafungia mato. Sisi Waswahili kwambia, mmeliona lile kosa lakini nikalifungia mato. Moja katika kosa ni kuona hii mali si ya halali, nataka ufungie mato, tena uyafungie yote. Ule mmoja kule kwetu alipata kazi, alikuwa ni mpishi katika skuli ya Lamu Boys. Baadaye kukatokea mambo namna hii, akafutwa kazi, akaitwa, kukatokea kazi ya kupika huko walikuwa wakipika ya Lamu Girls. Akaambiwa, wewe siku zote ulikuwa umezoea kuketi na wanaume, sasa huku kuna wanawake. Wakamfanyia interview, wakamwambia sasa lao kibinti kimekuwa kikakufungia ito, kana yesi imefunga moya, mimi tafunga yote mawili. Yeye amenifungia moya, mimi tafunga yote mawili, tamuona? Unaona? Sasa wewe umeona hii dili ya halali ya haramu ya haramu, ghallat an maharimillah, ainun ghallat an maharimillah, jito limefunga kutotazama, kutazama kile kiloharamishwa yatakiwa ufunge. Je, kuichukua? Subhanallah, subhanallah. Waislamu, wallahi, haya matatizo tulionayo miini, haya matatizo tulionayo serikalini, yote ni dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat, natija liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu. Mungu amesema liyudhiqahum ba'dha. Tena Mungu ametusikitikia, atuambia kwa niwaondeshe baadha alladhi amilu, baadhi ya tu yale makosa yafanyayo. Lengo ya kuondeshwa haya la'allahum yarji'un, henda wakarudi nyuma, lakini siona henda mbee tu. Kila kukicha uzidi kukaza mbee, kila kukicha uharibifu uzidi. Ulikuwa mabarabarani, sasa umeenea na majumbani, sasa umeingia mpaka na misikitini. Nasallallahu salamata wal afia. Ainun ghallat an maharimillah wa ainun batat tahrusu fi sabilillah. Hili ni jito Wale wenye kwenda kulinda katika jihadi. Na jito la tatu, wa ainun bakat min khashyati llah. Ya salam. Jito, hadithi nyingine ameifasiri, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadhat ainah, mtu amekaa faragha akakumbuka makosa yake aliyomkosea Mwenyezi Mungu, akakumbuka utukufu wa Mwenyezi Mungu, akakumbuka uadilifu wa Mwenyezi Mungu, akakumbuka usimamishaji wake mbele ya Mwenyezi Mungu, kuambiwa liyakum fulan bin fulan lil'ardhi ala Allah. Akakumbuka taimu kama hii mimi nitaitwa kwa jina langu, njoo usimame mbele ya Mwenyezi Mungu uhesabiwe. Akijiangalia dhambi alizofanya, fafadhat aina, akalia kwa yale makosa aliyoyatenda, akalia kwa kutarajia msamaha. Lakini leo twalia ni mtu amedhulumiwa, twalia nimekosa dili, twalia nimekosa tenda, twalia nimefiliwa na fulani. Lakini kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hapa ndipo patamu kulia. Ibku ubku fa in lam tabku fatabaku. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia jifundisheni kumlilia Mungu, ikiwa hamuwezi jilizeni, jitahidi ulie, haswa wakati wa usiku. Kwa hiyo kusubiri katika taa ni jambo muhimu sana. Kusubiri katika maasiya ni mkubwa zaidi na lenye thawabu zaidi. Kisha wasbir ala ma asabak, subiri kwa mitihani. Mwenyezi Mungu atuepushie mitihani. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.